But yes, of course, mimi naitwa I am Kasamalo. Leo nakusogezea exclusive interview na Vanillah Music, msanii mpya kutokea kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambaye anapatikana katika record label ya Kings Music. Vanilla, inakuwaje?
Shwari.
Kamkaa.
Kama kawa ese.
Mzongo unaonekana mpole, nikianza kuangalia zile tracklist zako kama unalalamika hivi, mwamba mpole, ni real jinsi ulivyo kwamba ni mpole?
Mimi naweza nisijue kama ni mpole au vipi, lakini watu ambao wanaishi nao wao ndo wanaweza wakaelezea kwamba mimi ni mtu wa aina gani, kwa sababu unaweza ukawa haujijui kama wewe ni mtu wa aina gani, lakini watu ambao wanakutizama, watu ambao unaishi nao ndo wakakuelezea vizuri zaidi kuliko kujielezea wewe mwenyewe.
Okay, nice, vizuri.
Yeah.
Nice. Tunakufahamu kama msanii wa Kings Music nowadays. Wewe na Alikiba mlikutana wapi?
Mimi na Alikiba tulikutana studio kwa mara ya kwanza na kilichotukutanisha ni kazi wakati albamu yake Only One King ikiwa inaandaliwa inapikwa. Kwa hiyo kilichotukutanisha ni kazi. Kwa mara ya kwanza nimekutana naye studio.
Okay. Kwa Yogo.
Yeah. Ilikuwa ni studio za Kings Music.
Okay.
Yeah.
Nice, vizuri. Na ukaribu wenu ukaanziwa hapa, na maana ilikuwa ni mwaka jana.
Yeah, mwaka jana ukaribu wetu umeanzia hapo, kuanzia mwaka jana mpaka leo.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna story kwa nazisikia wakati ule albamu ya Alikiba inafanya vizuri, ngoma ya Utu, kwamba ulihusika and then ukaja ukatuprove kwamba ulihusika katika namna moja na namna nyingine. Story zikaanzia hapo chini ya kapeti. Kuna msanii mpya pengine anaweza akaja kutokea Kings Music anaitwa Vanilla. Ni kweli baada ya kuandika Utu Alikiba alikupa appreciate zako kwamba ipo siku tutafanya kazi naye Kings Music?
Kwanza kabisa nilianza kazi bila kujua kwamba naweza nikawa moja kati ya wasanii ambao watasainiwa Kings, japo hiyo ilikuwa ni ndoto yangu, lakini mimi sikuwa najua kama itakuwa hivyo, kwa sababu kesho ina mafumbo mengi sana. Kujua kesho ni ngumu na ni siri nzito. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kwa wakati huo, nilikuwa na focus na kufanya kazi ambayo ilikuwa ni, nilipata bahati, nilibahatika kuwepo kati ya watu ambao walishiriki kuandaa album ya Only One King. Kwa hiyo nilikuwa na focus na hicho kitu. Baada ya hapo sikuwa na focus na kitu kingine zaidi ya kufanya kazi zangu mwenyewe, lakini nilikuwa nasikia tu kwamba mkubwa pia ananiongelea vizuri akiwa na watu ambao anapiga nao story zaidi, anawaambia kuhusu mimi. Kwa hiyo ikaenda hivyo, mwisho wa siku kweli nimekuwa Kings, nafanya kazi na Kings. Kings ni familia.
Okay, sawa.
Yeah.
Maisha ya Kings yako vipi? Baada ya kuwa member sasa wa Kings tunakufahamu, maisha yako vipi?
Maisha ya Kings.
Na back in the days struggles za muziki zilikuwa vipi?
Maisha ya Kings ni mazuri and maisha ya Kings always ni kazi, always mziki ndo first priority. Kila mtu anawaza kutengeneza mziki mzuri. Kukikucha unawaza utengeneze kazi nzuri kwa sababu Kings pia ni moja kati ya lebo ambazo zinasifika sana katika kutengeneza kazi nzuri, mziki mzuri, na ndivyo walivyo mpaka leo. Kwa hiyo maisha ni mazuri na focus ni mziki mzuri.
Sawa. Comment zinakuja baada ya kutoa EP yako. EP ni kali, sema jamaa ameimba kwa sifa sana. Anajaribu kuwafundisha watu muziki ambao upo katika game ya Bongo Flava. Hizi comment unazionaje watu kwamba jamaa unaimba sana afu unaimba kama unapitiliza hivi?
Binafsi ni comment ambazo zinanifurahisha, zinanipa moyo, zinanijenga, zinanipa pia hamasa ya kufanya vizuri zaidi na zaidi. Lakini wanaofanya vizuri pia ni wengi, na mimi nipo ni msanii kati ya wasanii ambao wanaendeleza kile ambacho kinafanyika kwa ubunifu wangu bila kumuigiza mtu yoyote. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba sitawaangusha kwa comment na mapokezi ambao wananipa. Nitaendelea kufanya vizuri na zaidi, hizo comment nazihitaji mpaka mwisho.
Okay, so nice.
Yeah.
Game la Bongo Flava lina upinzani mkubwa sana. Mimi ningetegemea kwenye EP yako ya Listen to Me tungemwona Alikiba anahusika, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Tumeona uko wewe na umemshirikisha mtu mmoja ambaye ni mwanafamilia mwenzako katika koo ya ufalme K-Tuga.
Yeah.
Kwa nini Alikiba hajakuwepo?
Kwanza kumshirikisha Alikiba kwa mapema hii kuachia project ukiwa umefanya na Alikiba ni kitu ambacho ni sawasawa na wewe uko katika, inatakiwa uanze na gia namba 1, unataka kuweka gia namba 5, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo EP inaitwa Listen to Me na watu nilitaka wanisikie mimi zaidi kuliko kumsikiliza mtu mwingine.
Kwa hiyo uongozi pia ulikaa ukaona wimbo ambao nimefanya na K-Tuga unafaa kuwemo kwenye EP ukiwa ni peke yake, nyimbo zingine tano zote ni za kwangu mimi, kwa sababu watu wanataka wanisikie mimi zaidi, watu wanataka wanisikilize mimi zaidi, niweze kuwaonyesha ni kitu gani ambacho naweza kufanya na ni kitu gani ambacho ninacho.
Okay, sawa.
Yeah.
Vanilla aliingia katika muziki nowadays kumekuwa kuna mambo mengi, ushindani, pressure ya kufanya kazi. Unajiandaa vipi na umejipanga vipi? Maana siku hizi dunia inasema ipo katika ulimwengu wa globalization, utandawazi umekuwa mwingi. Ukikopi na kupaste ni rahisi watu kesho kutwa kujua. Umejiandaa vipi na hizi mambo za mitandaoni, comment za mashabiki, ushindani uliokuwepo katika local labels, kuna WCB, kuna Konde Gangs, kuna Kings, kuna The Switch, ziko nyingi. Umejiandaa vipi na kushindana na hawa watu?
Kiukweli maandalizi yangu ni mazuri na nadhani kwa muda ambao nimekuwa nikitafuta nafasi, nimekuwa nikihangaika huko nyuma, ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo naamini kwa nafasi hii ambayo nimebahatika kuipata ya kuweza kufanya mziki wangu kiukubwa zaidi, nadhani hilo swala kwangu liko ndani ya uwezo wangu, na sidhani kama nilivyosema, mimi nafanya mziki pasipo kumgeza mtu. Kwa hiyo sidhani kama nitaigilizia kitu cha mtu, kwa sababu na vitu vingi sana ambavyo sijavifanya. Naweza nikasema hata robo ya kipaji changu bado sijaifanya. Kwa hiyo na vitu vingi sana kufikia huko, na nikifika huko pia unaweza creativity ina vitu vingi sana. Naweza nikapenda pia kitu cha mtu, sikatai, lakini pia kuna mazungumzo kabla ya kazi. Nadhani pia hiyo ni sawa tu. Yeah.
Inakukata kuona tuma za wasanii wa Kitanzania labda tu wanahujumiwa kukopi nyimbo, kuiba, kusample ngoma kwa Nigerians. Inakukata, inakukera pengine, unajiuliza kwa nini tusiwe wabunifu, kwa nini sisi tunakopi Nigeria, lini Nigeria watakuja kutukopi sisi?
Kila mtu ana namna yake ya kufanya kazi, na hata kufikiria hicho, labda ufikirie ngoma ya mtu yoyote uiweke kwenye mawazo yako na uchukue kipande ukiweke kwenye nyimbo yako ambayo umetengeneza. Hiyo ni creativity ya mtu, inafaa pia tuheshimu mawazo, lakini pia tu ni kwamba katika hayo mawazo ambayo tunayapata ya kutumia vitu vya watu, basi tukumbuke tu kwamba kuna kuwasiliana, kuna kuomba, kuweza kutumia kitu cha mtu lazima uwe na ridhaa yake. Mimi sioni kama ni kitu kibaya, lakini lazima utoe taarifa, lazima umtaarifu mtu ambaye ameanzisha hiyo creativity mpaka ukaipenda ukaona kwamba inafaa kuitumia wewe katika creativity yako. Yeah.
Kila msanii alikuja katika muziki wa Bongo Flava kuna mchango ambao umeuweka na kuwekeza kuibadilisha game ya Bongo Flava. Vanilla umekuja, tutegemee nini katika ile amani ya muziki wa Bongo Flava? Diamond alikuja alitengeneza njia yake, Alikiba akatengeneza njia yake, Harmonize njia yake, Lava Lava njia yake, K-Tuga njia yake. Kila msanii ametengeneza njia yake, wakina Dudu Baya.
Yeah.
Tutegemee utofauti gani ambao utaswitch katika muziki wa Bongo Flava? Tuseme Vanilla yeye alicreate kitu fulani katika muziki wa Bongo Flava.
Kwanza naamini na kitu changu na wanaofanya muziki brothers ambao wametutangulia pia wana vitu vyao, na kuna upcoming artists ambao wanatafuta pia nafasi, nao wana vitu vyao. Kila mtu ana creativity yake, na mtu wa mwisho ambaye anaamua wewe ufike wapi, ufanye nini, ufanye nini, ni mtu wa mwisho ni Mungu tu. Lakini mimi niko kwa ajili ya kufanya kile ambacho ninakiweza na kupambana kwa nafasi yangu mimi. Kutengeneza mziki mzuri ndio kitu changu cha kwanza ambacho nitazingatia. Baada ya kutengeneza mziki mzuri ni kufikisha kwa mashabiki ambao wataupokea, wao ndivyo wataamua mimi wanipeleke hatua ngapi mbele, wanipeleke wapi na wapi, mziki wangu waufikishe wapi na wapi wao mashabiki. Mwisho wa siku ni kwamba mimi nitabaki kwenye nafasi yangu ya kutengeneza mziki mzuri na kuhakikisha kwamba nawapatia mziki mzuri. Hao mengine wataamua mashabiki na Mungu pia ataamua hii safari inaishia wapi.
Sawa. Tumeaminishwa Alikiba ni msanii ambaye hana skendo na amekuwa hivyo katika safari yake ya mziki, na baadhi ya wasanii zake wapo katika huo mfumo. Tukimwangalia K-Tuga yuko hivyo hivyo, tukimwangalia Tommy at least kidogo aliingia katika mahusiano na mrembo fulani hivi, tukaenda tukatrend trend kidogo tukakata. Tumtegemee Vanilla siku labda tutakuwa tunamsikia akizungumziwa ama yeye atafanya kazi tu mziki wake uzungumziwe?
Kuzungumziwa ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji. Kila msanii ambaye anafanya kazi anatamani kuzungumziwa. Wengine wanatamani kuzungumziwa kwa namna yoyote, iwe kwa ubaya iwe kwa uzuri, lakini yeye mradi amezungumziwa. Lakini maisha ya skendo pia ni lifestyle tu ya mtu na maisha yanavyokuja. Siwezi jua mimi kesho itakuwaje.
Huenda nikawa na skendo, huenda nisiwe na skendo, kwa sababu ya kesho bwana hatuwezi kuyatabiri. Lakini naamini pia mimi ni lifestyle yangu ambayo nadhani watu wataiona kadri tunavyoenda, watanijua zaidi. Pengine labda lifestyle yangu mwenyewe kwa sasa nikawa sijui ni ipi, lakini naamini kila mtu ana lifestyle yake.
Tuelewana bila safari.
Tutaelewana mbele ya safari.
Vizuri, nice. Kitu gani ambacho Alikiba huwa anakuambia kwenye hili game kuhusu kiki, kutengeneza kiki ili mziki uende? Ashakushauri jambo lolote?
Hapana, kuhusu kiki?
Kwamba tengeneza attention itatembea au wasanii wanatengeneza attention ili kutembea. Mshakupiga story hizo labda ashakwambia kuhusu neno hilo kwamba lazima mziki uende na attention.
Hapana. Bro Ali anaamini sana katika mziki mzuri. Anaamini kitu cha kwanza ambacho kinaweza kumfanya msanii akaendelea kuwepo na watu mashabiki zake wakaendelea kumpenda ni mziki mzuri tu. Ukiwa na mziki mzuri hayo mengine yanakuja tu. Kwa hiyo hajawahi kuongelea.
Okay. So wewe uamini katika kiki na attention ambazo pengine ukiandaa kiki au attention itachangia kupeleka kazi yako ifike mbele. Uamini katika hilo?
Mimi naamini katika kufanya kazi nzuri, kufanya kazi iliyo bora.
Okay.
Yeah.
Au uamini katika kiki?
No, siamini katika kiki kwa sababu kiki haidumu. Kwa hiyo kama unafanya kiki basi inabidi uendeleze, uwe na mwendelezo wa kiki. Kwa hiyo ukikosa kiki ina maana ndo chali. Kwa hiyo ukifanya mziki mzuri, mziki mzuri unaishi, na ukiwa na mwendelezo wa mziki mzuri ina maana utakuwa na watu ambao wanatamani kukusikia zaidi kwa sababu wameshazoea ni mtu wa kutoa mziki mzuri, kutengeneza mziki mzuri. Kwa hiyo nadhani kufanya mziki mzuri ndio kitu pekee ambacho hata mimi nitafanya.
Sawa.
Yeah.
Pengine let's say Alikiba ni msanii mkubwa na anahusishwa na mabifu, pengine anaweza akaandaliwa mabifu na watu hata kama mwenyewe hayupo katika mabifu. Vanilla anaweza kanunua bifu la Alikiba akalinunua akalivaa yeye, let's say labda mtu anamshambulia Alikiba, anaweza kalivaa bifu ikitokea.
Hiyo pesa kwanza ya kununua bifu naitoa wapi?
Labda tu ile kwanza kumshambulia mtu, bwana utasema nini Alikiba, mimi kantoa mbali bwana.
Hapana bro, katika game yake nadhani wote tunajua yupo kwa muda mrefu sana na anafanya vizuri kila leo. Ikitokea
Okay, umesema kwa mantikio kama mtu ana beef na Ali na nini mambo ya utimu, we hayakuhusu. Ikitokea mtu amekuapproach kufanya kazi na wewe, let's end the deal.
yeah, uongozi wenyewe ndio utaamua uongozi, kwa sababu kama mtu anataka kufanya kazi na mimi ina maana ni kwamba anataka kufanya kazi na uongozi wangu, kwa sababu hamna mtu ambaye hajui Vanilla anafanya kazi na Kings Music. Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya kazi na mimi ni ruksa, ila kuna uongozi wangu ambao ndio utapitisha hiki tufanye, hiki tusifanye kwa ajili ya maendeleo ya msanii wao. Kwa hiyo tutapitia katika uongozi na nadhani hakuna ambacho kinashindikana kufanyika.
Sawa. Kuna comment nilisoma katika video yako ya kwanza ambayo umefungwa kamba nini ile watu kama jamani vipi mwizi nini tumefungwa fungwa sababu bwana bonge la ubunifu. Nafikiri sijui nani kaendesha, lakini nafikiri cha neno pengine kwa sababu ndo direct na nini kwa labda mhusika katika idea. Katika ile idea kuna mtu akacomment ikitokea labda kuna watu waliondoka members wanataka kurudi kwa Kings, unaweza kuwapokea kama brothers mkafanya kazi, tunazungumzia Killy na Chidi kurudi nyumbani.
Sasa hilo ni tamko la Kings. Na unapozungumzia Kings unamzungumzia CEO Alikiba na watu ambao wanaweza wakadiscuss mambo mengine ni ya juu zaidi. Sisi ni wasanii tu, hatuwezi kuyaamua. Kwa hiyo uongozi ndio unaweza kuamua arudi mtu au asirudi.
Wakirudi tutafanya nao kazi kama kawa.
Yeah, kama uongozi ukiamua lolote, mimi niko kwa ajili ya kusikiliza. Ndio maana msanii anatakiwa usikilize uongozi. Kwa hiyo mimi sina shida na mtu.
Hakuna shida. Okay.
Yeah.
Sawa, ikitokea umeposti kazi zako na like fresh.
Yeah, kwa nini si like? Maana ya kulike ni kwamba kitu umekipenda. Ukipenda kitu cha mtu No.
Au mpaka uongozi pia usiki.
Kupenda kitu cha mtu, ile like pale ipo kwa ajili ya kuonyesha kwamba mimi nimelike kwa sababu nimependa. Kwa hiyo nikilike ni kwa sababu nimependa. Kwa hiyo nikiona kitu nimependa lazima niseme nimependa.
Sawa, nice.
Yeah.
Vanilla yupo katika mahusiano?
No.
Utajenga ngoma yako favorite katika EP yako hapa ambayo unaipenda wewe mwenyewe.
Ambao naipenda kabisa.
Yaani ambayo unaipenda.
Mimi
Mimi nakutajia ngoma ambazo unazipenda kutoka kwako. Napenda unanistiri kwa sababu tunajua tena vijana tukipenda nyingine hatupendekagi.
Unastirika.